ABDALLAH HUSSEIN, pole kwa kupoteza mchezo wa jana.
Asante. Mchezo wa jana ulikuwa kwangu ni mchezo mzuri, japo ulikuwa ni mgumu na bahati mbaya matokeo hayakuwa mazuri. Baadaye matokeo hayakuwa mazuri kwa sababu nilifanya makosa na mwenzangu aliyatumia makosa yangu, hatimaye yeye kupata ushindi.
Baada ya mchezo wa jana, kuna kitu umetafakari leo, umeamua kurematch, kurudiana na mpinzani. Ni kipi kimekusukuma kurudiana naye na pengine nini unakuja na masahihisho gani kwenye mchezo wa leo?
Mechi ya jana nilifungwa kwa makosa yangu, kwa maana kuna muda niliongoza mbali kidogo, lakini nikafanya makosa ya kushindwa ku maintain game, hatimaye kumpa mpinzani nafasi na kuja kurudi yeye hatimaye kwenda kwenye ushindi, kwa sababu makosa niliyoyafanya wakati naongoza yalinigharimu until mwishoni, kwa sababu wakati mpinzani anaongoza hakuniruhusu kupunguza ile gap ambayo ilikuwa gap ya goli 3. Ilikuwa kila ninaporudi goli 2 naye anapata goli, na ni kosa ambalo mimi nililifanya mwanzo wakati naongoza, nilitakiwa kuhakikisha nafanya hivyo. Kwa maana ninapokuwa naongoza kwenye kipindi ambacho nilikuwa naongoza 7-5, ile gap ya goli 2 nitakuwa niitumie, kwa maana mpinzani anapopata goli na mimi nipate goli. It means kama tukienda hivyo mpaka mwisho mimi nitaibuka kuwa mshindi. Kutokana na mchezaji ambaye nilikuwa nacheza naye, alikuwa ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye endapo namfanyia makosa basi atapata ushindi. Hivyo makosa ambayo niliyafanya mwanzo alinigharimu, kwa sababu mwishoni nilijaribu kufanya kila nilichokuwa nakiweza kuto kufanya makosa kwa kupunguza makosa yangu, lakini hatimaye mpinzani naye hakufanya makosa. Hivyo tukaenda kwa matokeo yale yale ya nyuma ambayo yaliruhusu akaongoza, hatimaye akampa ushindi.
Leo tutaraji mchezo wa namna gani kutoka kwako?
Leo tutaraji mchezo mzuri kwa sababu kwanza nimegundua makosa ambayo niliyafanya jana, sitegemei kuyafanya leo, lakini pia natambua kwamba nacheza na mchezaji mkubwa na mchezaji mzuri. Hivyo kikubwa ambacho natakiwa kufanya ninapopata nafasi ni kuitumia na kuto kumpa mpinzani nafasi, kuto kufanya makosa ndani ya mchezo.
Fikoni amekuwa ni tatizo kwetu. Amecheza mchezo wa kwanza, amecheza mchezo wa pili, na Sami kapoteza. Jana wewe umepoteza, mmewatia unyonge mashabiki wanaowatazama, especially naweza nikasema Watanzania. Watanzania wataraji nini leo?
Kwanza niwatoke radhi wa Tanzania kwa kupoteza mchezo wa jana, lakini nikiwa kama ABDALLAH HUSSEIN, mchezaji wa Tanzania ambaye Tanzania inanitegemea kupeperusha vyema bendera ya Tanzania. Niwaahidi tu kwamba nimejifunza kwa kilichotokea jana. Leo naenda kukifanyia marekebisho na kuwaahidi wa Tanzania kupeperusha bendera vyema kabisa dhidi ya mpinzani wangu Fikotsi, kwa sababu naamini macho ya Watanzania yapo kwangu, wakitegemea kama mimi ndo naweza kufanya mapinduzi ya kumwangusha mpinzani ambaye ametutembelea, mimi mgeni ambaye ametutembelea. Hivyo ni waahidi wa Tanzania matokeo mazuri kwa mechi ya leo.
Mimi nikushukuru sana, tukutane baada ya mchezo.
Nashukuru sana, asante.